Asanteni sana, asanteni sana, mbarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Hey, jamani, raha sio raha. Kwa Yesu kuna raha, sio raha. Kuna amani kwa Yesu. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Hata jina tumetulia akatuambia wachawi, mchawi wako atakufa. Bwana Yesu asifiwe. Unapoingia kwa baba yako, unapoingia kelele kwa shangwe na nderemo, na kupiga makofi, na kumpa shangwe na vigelegele, na kupaza sauti, wachawi wako wanakufa, wachawi wako wanakufa. Kwa majira haya tunataka kushangilia, tumpatie Yesu sauti. Haya, twende, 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 twende moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nishike mkono Bwana Masia, ukiniacha mimi nitashindwa. Nishike mkono Bwana Masia, ukiniacha mimi nitashindwa. Nishike mkono Bwana Komboa, ukiniacha mimi nitashindwa. Nishike mkono Bwana Masia, ukiniacha mimi nitashindwa. Nishike mkono Bwana Komboa, ukiniacha mimi nitashindwa.
Haleluya. Kwa Yesu kuna amani. Kwa Yesu kuna amani. Amani tele tele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu kuna amani. Baraka ziko kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Baraka za Yesu ni baraka za kikweli. Akikubariki anakubariki kweli. Akisema atakubariki, hata maadui wafanye nini, Yesu atakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuombe kwa ajili ya mafundisho. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Mtakatifu. Baba, nanyenyekea, niko chini ya mguu yako. Baba, niko mbele yako Masia Baba. Tazama, niko katika madhabahu yako. Ninataka kunena na watoto wako. Watoto wako wameingia hekaluni Baba. Wamekupenda Masia Baba yangu. Jinsi uliwapenda Baba yangu. Ukajitoa sadaka Baba kwa ajili yetu Masia Baba. Nasi Baba yangu Masia, tunatoa mioyo yetu Baba kwa kupenda Masia Baba. Tazama watoto wako Baba wameingia katika hekalu lako kuchekwa na neno Baba, kufunguliwa na neno Baba, kushangilia Baba yangu, kupatia uzima na afya Baba. Tazama Masia, hata watumishi wako Baba watakasimama mahali hapa wakihubiri neno Baba, wajaze mafuta Baba, wajaze roho Baba yangu, wajaze rikaimwa, wakae moto wakae, wakae moto ribai, wakae moto ribai, hata waimbaji Baba wakae moto ribai, wakae moto Baba, kila mafundisho yote watakaye Baba yangu kufundisha watoto wako, hata kwani wetu Baba, ukamjaze rikai, ukamjaze rinai, ukajilaze rinai moto rinai Baba rikiunai, hata ninapo Baba yangu kufundisha Masia yale mafundisho Baba lazima yangu Baba, ukanifundishe Baba na Roho Mtakatifu akaniongoze vyema, akaniongoze vyema, akaniongoze Baba. Baba, nipe neno ya kufundisha watoto wako, ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba tarikiamini Baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunashukuru Mungu ametuwezesha. Sisi ni kushukuru kwa kila dakika, kila saa tunashukuru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mafundisho ya leo tunaenda kufundishana kuhusu ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wanandoa na kuna mabinti wetu wanataka kuelekea huko huko. Kuna vijana wetu pia wanaelekea huko huko. Bwana Yesu asifiwe. Maana unaambia utazaliwa na mamako na babako, lakini kuna wakati utaenda kupata ubavu wako na mtakuwa mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza, kuna wanawake walikuwa wazuri sana katika maandiko ambao tunahubiriwa. Walikuwa wanawake watakatifu, walikuwa ni watoto wanawake wazuri, wanawake ambao wanatii. Bwana Yesu asifiwe. Kama Delila aliambia Samson, hadi alimuonyesha mapenzi mpaka Samson akatoa siri yake. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini? Kwa sababu ya maneno mazuri.
Tunapokuwa na maneno mazuri sisi kama wamama, wewe mama ulio mali yako uko katika ndoa, hata kama uko kwa ndoa unaelekea, na kama pia hauko naye pia mwambie Mungu asante, usikate tamaa. Jibu lako Mungu anayo. Bwana Yesu asifiwe. Wenda Mungu akakubariki kwa wakati wake. Wenda yule mume wako akakudai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tumpende Mungu, tumheshimu Mungu katika ndoa pia tuheshimu. Tuogope Mungu, tuheshimu hata ndoa zetu. Bwana Yesu asifiwe. Ninapoongea ndoa zetu, sema Monica anasema ndoa zetu. Mimi pia ni mwanamke, nilitoka huko. Kwani akina Mary niliwakota? Bwana Yesu asifiwe. Usiniangalie Monica useme Monica ananifundisha wake yuko wapi? Shika mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Maana mimi nilikuwa huko pia mimi. Na nikajaliwa hapa. Wote Mungu akachukua nikabaki na hapa. Sasa useme siwezi fundishwa na mwanamke mwenye hana bwana. Maana kuna watu wana roho kama hiyo. Kuna watu wana mioyo kama hiyo. Mpendo, unapokuwa na roho kama hiyo, hata ukafundishwa utashika yale mafundisho. Unataka mtu asimame akufundishe ndoa kama ameshika bwanake begani? Tuwakamate begani ndio tufundishe ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilikuwa kule, kuna yale nilipitia. Na nilijua madhara, na nilijua uzuri wa ndoa na ubaya wa ndoa ni nini. Wala kuna yale nilipitia, sitaki mwanangu yapitie. Na kuepusha nayo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mama uko mahali hapa, wewe binti uko mahali hapa. Kwa ndoa hakupelekwi midomo. Hakuna faida ya mdomo kwa ndoa. Unaweza kwenda kupeleka mdomo kwa ndoa ukaona unajenga ndoa na unavunja ndoa. Wacha kutoa mishipa. Wacha kusema nitampaka. Unasema utapaka mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke unajiona mpaka unaona yule mwanaume unajiona una nguvu hata unaweza kusimama naye ukapigana naye. Kwa sababu unajiona wewe ni fahari. Tuache ufahari kwa ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mama utapata atakufundisha mafundisho mazuri. Na kuna yule atakufundisha mafundisho ukifikia na kujenga, kumbe ndiye anakutoa kwa ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie unafundishwa na nani? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza pata kuna mama alikuwa kwa ndoa na alitoka, lakini ana mafunzo. Anaweza kukufundisha mafundisho ukajengeka. Usidharau. Bwana Yesu asifiwe. Maana ile jembe ilishamkata. Anajua uchungu wake. Atamani ile jembe ikukate tena ile kijembe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Unapata marafiki wanakuambia, unamwambia rafiki siri yako. Yule rafiki hatakupa maneno ya kukujenga. Atakwambia kija, wewe mtukane, wewe mpake, mpaka kujua wewe ni nani. Yule rafiki anakupoteza. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunaambiwa wanaume ni kichwa, sisi ni shingo. Tunafaa tutii, tunafaa tuwe na heshima. Bwana Yesu asifiwe. Unapopeleka ugomvi kwa nyumba yako kila mara, unaona sasa ni unajenga au jengi, unabomoa. Hiyo nyumba yako itawaka maneno kila siku, kila siku, kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Unagombana na huna ukweli. Hujui ile maneno uliambiwa ni ya ukweli ama ni ya uongo. Haujui, lakini wewe umeambiwa. Yule mume wako unamtoa nje kwa sababu nyumba imekosa amani. Wakati mkitongozana mlikuwa mnapendana sana, kwa sababu kulikuwa kujaingia rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Ile upendo ya zamani inaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ile upendo ile ya zamani inaenda wapi? Kwa nini ile penzi isidumu? Ni nini inatoa ile penzi? Ni nini inafanya mapenzi inapungua ndani ya nyumba? Bwana Yesu asifiwe. Wakati nyumba ina maneno, hakuna baraka kwa hiyo nyumba. Hakuna baraka.
Umemwona yeye wake anaangaliwa na nani? Wake anaangaliwa na nani? Bwana Yesu asifiwe. Tuache kufuatilia wanaume. Yaani mwanaume akitoka unataka kumwangalia anaenda wapi? Anaingia wapi? Anatoka. Bwana Yesu asifiwe. Mume wako anapoingia ndani ya nyumba, mpendwa, furahi, yule ni mume wako. Furahi, mume wako ametoka kazini, Mungu amemrejesha salama. Muombee mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweke amani kwa ndoa yako. Unapoombea mume wako unamkaribisha vizuri, unamwekea maji ya kuoga. Ukishamwekea maji ya kuoga, unamwandalia chai anakunywa. Haya, kama chakula iko unapika, mama unapika chakula vizuri, mnakula, nyumba ina furaha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiweka jirani, ukiingia pale bwana jirani ashazima redio. Anajua sasa kimeumana pale. Alishachochea. Sasa wewe bila nakuona unakuwa mwanamke mjinga, mwanamke mjinga anabomoa nyumba yake na mikono miwili. Mwanamke mwerevu anajenga nyumba yake na mikono miwili. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuwe werevu. Kuwa mwerevu kwa ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nina swali nataka niulize. Mungu atupe hekima na maarifa. Kuna watoto mahali hapa. Tutaongea kwa mafumbo. Mwenye ana akili atashika. Mwenye ana dharau. Bwana Yesu asifiwe. Nyumba, mume ameingia kutoka kazini. Mwanamke hauna tabasamu. Uso imekunjana. Na tunaua sisi mwanamke ni maua. Bwana Yesu asifiwe. Uso imekunjana. Maneno karibu 100. Haujui mwanaume wako amepata shida gani huko kazini. Haujui amekuja ametoka na madhara gani huko kazini. Badala mbembeleze, mtulize moyo wake. Aone furaha ndani ya nyumba. Aone nilikuwa nje lakini nimeingia kwa nyumba nimepokea amani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mume ametoka kazini, hakuna amani hapo mlangoni. Hakuna amani kabisa. Kupika ni shida. Kukula ni shida. Kuwekea mwanaume wako maji aoge pia ni shida. Ni ndoa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Niambie, mkikosa hizi hii wakati wote kuanzia mlangoni, sitting room hapa, hakuna amani. Kule bedroom kuna amani, kutakuwa na amani huko bedroom? Hakuna amani kwa bedroom. Sasa mume wako umemjaza na maneno tena, hizo nguvu atazitoa wapi? Stress imemjaa kwa akili. Bwana Yesu asifiwe. Badala utulize akili yake, iulete roho yake, akili yake irudi mahali pale. Afikirie ni kusaini niko kwa nyumba yangu nafaa, mimi ni mume niko kwa ndoa yangu. Mimi ni mke niko kwa ndoa yangu. Mama, kwa nini usijiamini kwa ndoa yako? Bwana Yesu asifiwe. Kisha tunatoa wanaume wetu nje sisi wenyewe. Leo amepata mwanamke wa nje, anamkaribisha na tabasamu. Yale yote hujaimfanyia atafanyiwa. Kwa sababu yule mwanamke anamngoja kwa hamu na gamu. Tujifundishe kungoja waume zetu kwa hamu na gamu. Bwana Yesu asifiwe. Tujifundishe kupenda mume. Yaani wewe mke, penda mume wako. Na wewe mke, pende mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume ametoka kazini na mfuko. Anakuja na mfuko mpaka ndani ya nyumba, wewe mama umekaa. Unaona ni faida, sio faida. Sio faida. Pokea mume wako umwingize ndani ya nyumba. Mwambie pole mume wangu, pole kwa uchovu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu sasa ukifika huko kuna hiyo gari inatoka Msambweni. Gari imetoka Ukunda inakuja feri. Hakuna amani kabisa. Hakuna amani. Ile gari itaenda vipi? Haitaenda, itakwama njiani. Bwana Yesu asifiwe. Gari ikishakwama njiani utasema mume wangu ana matatizo. Mume wangu ana mpango wa kando. Na kumbe hata saa zingine ana mpango wa kando ni stress. Stress inaleta upungufu kwa ndoa. Na wewe mume pia kama mke wako mpi mambo mazuri pia ana stress, inaleta upungufu pia kwa ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna kwanga na ile, yaani unaambiwa mume wako hata pale kwa bedroom, nunua hata lollipop, mdanganyani ki.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna ile chai ya bedroom, ile ya maneno mazuri, ile ya Delila na Samson. Yaani Samson atoe siri yake. Mapenzi inakuwa yaliyo juu. Bwana Yesu asifiwe. So anamwacha na yeye leo anaweka tu kwa mdomo. Yuko anarusha peke yake kwa mdomo. Sumulishe mume wako. Si tunataka tujenge ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nina swali ninawasha nayo. Gari ilikuwa inatoka Ukunda inakuja feri. Kuna driver na conductor. Mnabeba abiria. Bwana Yesu asifiwe. Gari imetoka Ukunda imekwama Ujamaa. Pancha. Maabiria wanawachwa wapi? Ujamaa. Hawa maabiria hawajafika feri, wamewachwa Ujamaa. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi ni conductor na driver. Mshaweka abiria Ujamaa. Hawajafika wapi? Feri. Niambie hapa kutakuwa na shida gani? Kuna shida hapa. Itabidi conductor atafute driver mwingine. Maana ushawachwa. Ili gari ifike wapi? Abebe mabiria afikishe wapi? Tumesema conductor anatafuta driver. Na huyu conductor je? Conductor anaanza kutafuta nani? Driver. Abiria wafikishe wapi? Kuna ndoa hapo? Si ni kusalitiana? Na conductor na driver wakibeba abiria kutoka feri. Unaenda wewe conductor, unaambia driver kaza, kazana hivyo hivyo. Kazana tuende. Kazana mpaka tufike. Mpaka tufike feri tuweke abiria. Bwana Yesu asifiwe. Conductor anakuwa akiangalia driver na mheshimu. Hey, driver akiangalia conductor wanaheshimiana, maanake kazi iko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kazi iko sawa. Hapa hakutakuwa kuna kusalitiana. Mtakuwa mnaheshimiana. Kwa hivyo tukazane, tukazane jamani, hatupendi hizi ndoa kuvunjika. Zile zilikuwa zimevunjika, tunaomba Mungu aweke amani zirudi. Na yule ana Mungu akitaka aombe, Mungu atampatia. Bwana Yesu asifiwe. Unatamani kwa roho na kweli, mwambie mtumishi, mimi naomba Baba nipate ndoa, nisaidie na maombi nipokee ndoa. Na wewe yule mumaka alikuacha, kuna mazuri ulimfanyia, baada anakukumbuka, anakutamani, anakutaka urudi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza mkaelewana kama kuna uzuri huko, na kama unaona kuna ubaya, tunaomba amani. Tunataka tuzuie hizi ndoa kuvunjika. Tunataka haya magonjwa pia tuepukane nayo. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tusiteseke, tusiteseane yani. Yaani mnateseana sisi wenyewe kwa wenyewe. Kazi iwe sawa. Mungu awabariki sana.